Sarah ambaye ni ex wa Diamond Platnumz amezungumza kupitia mashamsham ya Wasafi FM na kuzungumzia ni jinsi gani ambavyo aliweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika mafanikio ya msanii nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz na ushiriki wake katika ngoma ya Kamwambie ambayo ilifanya vizuri na kuweza kumtambulisha Diamond kwenye ramani ya kimuziki. So huyu hapa Sarah anafunguka kupitia mashamsham.
Sasa mambo yale Nasibu alikuwa hataki.
Mm.
Sio mmeenda mmekunywa uko wapi, hataki. Sasa na mimi ndo ulikuwa usichana wangu, yani ndo nafanya usichana.
Mm.
Kwa mara tuko Billicanas, anapigiwa tu simu, Sarah yuko sehemu fulani, ndugu zake wa Kariakoo ananiona.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ile inamuuma.
Ndugu zake wa Kariakoo ndo kina Momo sijui.
Mm.
Wakina Momo, kina Idi.
Mhm. Kwa ile ikawa inamuumiza.
Eh. Mm.
Ikawa inamuumiza, yani umeonekana jana sehemu fulani, umeonekana leaders nini, ulikuwa sijui na wanaume. Kwa hiyo yani nikija tunagombana.
Mm.
Mm.
Ugomvi, na mimi naambia kwa nini unawasikiliza, na mimi nasusa, nikisusa wiki ndo shida.
Mm.
Atakuja nyumbani kulia.
Mm.
Ah! Kumbe alikuwa analia yule bwana eh?
Analia eh?
Bwana alikuwa kama Shelkani.
Eh?
Shalkani.
Sasa hebu niambie, mkaja mkatengana, ndo Diamond anaenda kuwa wa moto.
Tukatengana.
Ehe, ulijisikiaje sasa ndo yule ambaye ulikuwa unakaa naye anakulilia, anakuja mtaani kwenu anampigia salama, anampigia Grace, anampigia nani?
Mm. Mm.
Leo huyo kaenda ndo anatoka nenda kamwambie sasa mambo yakawa mazuri. Ilikuwaje pale?
Anatoka na nenda kwa kamwambie, nakwambia anaenda kufanya interview ya kwanza, kanipigia simu nimsikilize.
Mm.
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 Anapeleka nyimbo radio, ananiambia anapeleka radio fulani.
Nice.
Mm.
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 Sarah, naenda niangalie. Akimaliza kipindi ananipigia.
Mm.
Nilipendeza, nimeongea vizuri. Tuko vizuri japokuwa tuko mbalimbali, lakini namwambia ulipendeza.
Mm.
Fanya hivi. Anaenda kushoot, nenda kamwambie. Sarah anaenda kushoot, nenda kamwambie. Nataka ile kofia yako nyeupe, nikampa akashutia.
Mm. Kile ambacho aliweka hivi.
Kumbe kijiwalo kile cheupe.
Kijiwe.
Kumbe kijiwalo cheupe.
Kaambia chukua.
Eh.
Eh.
Kumbe bwana hapo tumepata excuse. Kumbe Diamond nataka mwambie alivaa kofia ya kike.
Ya kike.
Ilikuwa nyeupe na nyeusi zote.
Ah, ni ya sio ya kike. Yaani ni nyeupe na nyeusi.
Nafikiri zote mbili nilipa.
Eh.
Ile ilikuwa hivi ile.
Eh. Kumbe kofia za Sarah zile.
Sasa
Utauangalia huo mwimbo tena mara nyingine tena.
taurudia tena.
Kwa ina maana mpaka hapo unaelewa, mpaka anatoa nenda kamwambia anaanza kujulikana, bado tuna mawasiliano
Eh.
Nawasiliana
Nawasiliana.
mazuri.
Mawasiliano eh.
vizuri sana.
Mpaka anaanza kufanya show Billicanas, kuzindua sijui nyimbo yake.
Mm.
Mm.
Mimi nipo, ananipigia kabisa. Tena akiwepo pale kwenye stage anaangaza, akiniona anasema Sarah, nimekuona hivyo.
Mm.
Atamtuma mtu mwambie Sarah aje backstage.
Mm.
Ni mwanamke ambaye alikupenda sana.
Sawa bahati wewe.
Kwa hiyo nitaenda, ananiambia nimefanya show vizuri.
Mm.
Umefanya vizuri. Ambia kwani umekaa mbali, ungekaa mbele nifurahi kukuona huku nafanya show.
Mm.
Eh.
Hivyo.
Bwana Mondi.
Yeah.
Ni Diamond.
Wewe alipenda.
Umeona mtu alipenda. Hapo Sara.
Sasa mtu ndo ukisikia upendo, huu ndo upendo sasa.
Sara naomba nikuulize. Hapo tayari mpo mbalimbali, tayari mshaachana.
Mm.
Lakini alikuwa anakuambia hivyo kwa maana alikuwa bado anakubembeleza mrudiane ama ilikuwa na Mm.
Baada ya kutoa albamu ya kwanza, yani nenda kamwambia kwanza, akapata mafanikio, akanunua na gari, akaanza kukaa mwenyewe kupanga nyumba.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, wakati huo mimi tayari nakaa Kinondoni sasa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Nishakuwa na maisha yangu.
Mm.
Akanipigia simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia nakuja, simama barabarani.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akaja mpaka barabarani.
Mm.
Mm.
Tukaenda Coco Beach.
Mm.
Wakati huo ni Diamond, mtu akimuona wanachanganyikiwa, yani kwa tulienda Coco Beach kwenye mishikaki, tukapandisha gari, akaniambia sitaki watu wanione, agiza wewe mishikaki nini, tukala.
Anachanganyikiwa eh. Mm.
Alivyomaliza akaniambia unajua nimekufuata kwa sababu gani?
Mm.
Nataka nikurudie.
Mm.
Mm.
Nishapata hela yani.
Mm.
Nataka turudiane, nikuoe.
Mm.
Mm.
Yani turudi, kwa sababu mwanzo kilichokuwa kinatufanya tuwe mbali ni hela.
Hela.
Pesa
Na sasa hivi ninazo.
Mm.
Nishapata pesa, niambie umemaliza mambo yako?
Mm.
Mm.
Tulikaa muda mrefu pale.
Mnaongea.
Tunaongea ni muda mrefu, alokuja kutukurupua ni wewe muuza mishikaki, alistukia na simu iko ndani.
Mm.
Ah.
Ndio akaenda kuita watu.
Diamond yule.
Yule kwa gari ikazunguka, tukawasha gari ikabidi tukimbie.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia naomba unijibu. Nikamwambia sawa nitakujibu.
Mm.
Na mimi baadaye nikafikiria nikasema mwanaume wangu tumetoka mbali,
Mm.
Mm.
nitamjibu. Kwa hiyo siku nikakaa nikampigia simu. Nikamwambia tuonane.
Mm.
Nakumbuka tulionana pale si Biafra si wapi, alikuja na gari.
Mm.
Na yeye ukimwita achelewi.
Anakuja.
Katano nyingi.
Hana iana,
Mm.
Mm.
anakuja. Kwa hiyo alivyokuja akaniambia uko tayari? Nikamwambia ya niko tayari. Turudiane. Akaniambia basi sawa.
Nataka nasafiri naenda Ulaya kufanya show. Nikirudi naomba ukusanye kila kitu chako, twende tukakae wote. Tukawa tuko vizuri kabisa. Aka kweli akaondoka na akaniaga naondoka. Na tulikuwa wote yani hiyo siku kwa akawa ameondoka. Alivyoondoka nimeona kweli kaenda Ulaya na nini hivyo, mimi nikawa nimetulia.
Unamsubiri bwana arudi,
Namsubiri bwana arudi.
Namsubiri bwana arudi tena.
turudiane tena.
Wewe tena maisha Kinondoni unayama.
Nibe penzi langu tena niondoke.
So hicho ndio ambacho kilizungumzwa kwenye interview hiyo, lakini kipande kingine ambacho kimezungumzwa ni mwendelezo tu wa story hii ambayo Sarah alikuwa anajaribu kuisimulia hapa ya jinsi gani ambavyo maisha yake na Diamond yalikuwa. So nimekuwekea katika video nyingine, naona hii itakuwa ndefu sana na itakuchosha. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment? Hii ni NTV, bye bye.